Jamani, hili la mkoa wa Musoma sijui hata nilianzie wapi, kwa sababu ni tukio ambalo limesikitisha watu wengi sana, na sielewi hata namna ya kulielezea, lakini kwa ufupi tu, huyu ni mwanamke ambaye yeye amemwagiwa maji yale yanayochemka, yale maji ya ugali. Ushawahi kuchemsha maji ya ugali au unafahamu ugali? Sidhani kama Tanzania kuna mtu ajui ugali unavyopikwa. Maji lazima yachemke na yachemke kweli, ili ukiweka unga ukisonga kidogo tu ugali unaiva, si ndio? Sasa kuna mwanamke mwenzetu ambaye yale maji yaliyochemka haswa alimwagiwa na mume wake. Sijui hata sielewi. Yaani naanza kusisimkwa na kupoteza ramani kabisa, maana ni kitu, ni maumivu ambayo huwezi kuyaelezea, sielewi. Lakini kwa bahati mbaya sisi tulivyokwenda kule mkoa wa Mara, Musoma, tulikuta huyu mama amepelekwa hospitali na anatibiwa pale. Sasa hivi ni takriban mwaka mzima. Na mimi nilivyoona hili swala mara ya kwanza nilisema vyovyote itakavyokuwa, hata kama itachukua miaka, lakini lazima nikamuone, kwa sababu niliona ni mwanamke ambaye ni miongoni mwa wanawake ambao wamepata maumivu makubwa katika maisha yao, maji yanayochemka. Kwa hiyo ikafika wakati namshukuru Mungu, TMF akawa ametupeleka mkoa kule, mkoa wa Mara, na nikafika. I say, sijui nisemeje, lakini kwa ufupi kabisa, kwa sababu interview ya huyu dada kidogo sound ilienda vibaya, kwa maana ya sauti ikawa isikiki sana. Sasa nitajaribu kidogo kuelezea yale ambayo alikuwa amenielezea, na pale mwisho mwisho kidogo ambapo sauti imekaa vizuri nitaachia azungumze yeye mwenyewe. Lakini ni mama ambaye amepata ulemavu, shingo yake imeganda kuanzia maeneo ya kwenye ziwa na shingo, kwa sababu alivyoungua aliwekwa ndani, maana kule Mara hutakiwi kutoka. Yaani ukishaunguzwa unatakiwa ukae ndani, ndio hivyo. Kwa hiyo akakaa ndani akaoza, akawa na wadudu kabisa. Nyumba ikawa inanuka, nadhani unaelewa mtu anavyoweza kutoa harufu, right? Kwa hiyo majirani tu ndo walikuja wakamuokoa. Yaani baada ya kuona mbona kuna harufu kali ni nini, kuja kuangalia ndio yule mama ameoza, wadudu wanatembea. Yaani anasema aliona kifo kabla hajafa. Ndio akaja kuchukuliwa akapelekwa hospitali. Ni bahati mbaya, mnisamee jamani, na kazi yetu ina changamoto. Interview yake iliingia, sijui nisemeje, sauti zikawa hazisikiki kabisa. Sasa kurudi mpaka Mara ni hatua ndefu. Nimeona leo nijaribu kuhadisia mimi mwenyewe kile alichokisema, lakini kwa ufupi pia utaweza kumsikia. Kwa hiyo I say ndio hayo masuala ya ukatili uliopitiliza, na ndio tunasema tuangalie katiba pendekezwa na swala la ukatili wa kijinsia linasemaje. Tuangalie sheria kali kama zilivyo za madawa kulevya, sheria za ubakaji. Sasa hivi ni wakati tunahitaji sheria za ukatili wa kijinsia, kwa sababu mpaka wakati tunaongea na huyu baba alikuwa mtaani anadunda kama kawaida na amefanya tukio kubwa kama hilo. Ngoja tuende tukaone. Mtazamaji, awali ya yote, kabla sijakuletea klipu hii ya huyu dada yetu Neema Mwita, ningependa nikuombe radhi sana kwamba picha hizi sio nzuri, kama ambavyo nimekushaelezea kule ya kwamba ni tukio baya sana ambalo limemuumiza la kuunguzwa na maji yanayochemka. Kwa hiyo naomba sana, kama wewe sio mtu ambaye unaweza kuangalia picha hizi ambazo zinaonyesha kuungua kwake, basi uchukue tahadhari hiyo. Lakini vile vile Neema Mwita ameunguzwa maeneo ya matiti, na kwa hivyo tunaomba pia radhi kwa sababu upande mmoja titi liliondoka kabisa na likabaki upande mwingine tena kidogo tu. Kwa hiyo utatuia radhi kuonyesha maeneo haya. Kuna namba ambazo tulimwezesha dada yetu Neema Mwita, tulimtafutia simu ili sisi wote tuweze kushirikiana naye kumpatia pole. Basi namba hizo zitakuwa zinaendelea kuonekana mahali hapa, ili wewe unayeguswa basi kuwasiliana naye, kumpa pole, kumfariji kwa namna yoyote ile uweze kufanya hivyo. Karibu kwa masikitiko makubwa kabisa uweze kumuona dada yetu mateso makubwa aliyoyapata.
Kusema Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana hakuna wakati mgumu kama wakati wa shida. Hata ndugu yako wa damu atajitenga nawe. Utasema labda mpendwa mwenzangu atanisaidia, hata mpendwa mwenzio atajitenga nawe. Utasema labda mpendwa mwenzangu atanisaidia, hata mpendwa mwenzio atajitenga nawe.
Najua hii pesa nikikupa utaitumia siku mbili tatu itaisha.
Tutaenda naye dukani.
Lakini anaweza kutoka.
Watu tunatoka naye.
Ehe, lakini hii pole yangu ni kidogo sana. Kidogo sana, lakini naamini unaweza kupata simu ya bei rahisi kabisa ambayo inaweza kukusaidia kuwasiliana na Watanzania wengi na ambao wako nje ya nchi na walio ndani ya nchi, na mtu yeyote. Najua wengi sisi ni familia moja, wataweza kukusaidia ukapata zaidi ya hii. Ehe, kwa hiyo sister, utanisaidia.
Haina shida, tutaenda naye. Tutaenda naye mjini na.
Nakuomba sana, yani simu, tafuta simu tu ya bei rahisi, alafu na line. Nikishapata nitumie namba yako, alafu mimi hiyo namba nitawapatia wadau wangu, familia yangu ya WanawakeLive, ili sasa waweze na wewe kuwasiliana na wewe, alafu kutokea hapo tuendelee kuangalia namna ya kuweza kusaidiana zaidi. Sawa eh?
Sasa nilikuwa naomba kuuliza kwamba hii simu nikiipata tunaenda kuinunua, je, namba zako nitazipataje ili niziweke kwenye simu?
Unasikia? Si uko na mimi. Mimi mwenyewe niko mwanaharakati vile vile.
Namba yangu utapata.
Niko kwenye huo huo mkakati wa kujua utaipata.
Yaani namba yangu sio shida, namba yangu unaipewa hapo hapo. Nitafurahi sana tukianza kuongea ukaniambia hii ni namba yako ya simu.
Haya, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante.
Uendelee kuwa na moyo huo huo na uendelee kuwa pamoja nami ili niweze kupata msaada zaidi.
Usijali, tuko pamoja. Tuko pamoja kabisa. Yaani maumivu ulio nayo ni maumivu ambayo ni ya wanawake yoyote kwa kweli.
Hata sisi tunayo, yaani ya wanawake wote.
Yaani sio maumivu yako peke yako, sio maumivu yako mwenyewe, ni ya kwetu sote.
Sawa, nashukuru sana. Ni kweli sio yangu mi peke yangu, maana hata huyu nesi tulioko naye hapa ni mtu hata akinikuta nimekaa tu nimenyamaza, ananiuliza hivi leo umekuaje? Au jara au umekula? Ina maana kwamba ana yale maumivu kwamba huyu asipokula anazidi kufanyaje? Kuumia. Nikimjibu kwamba sijara, kwa kweli mama wa watu anaondoka au anatoa hela anampa mtoto, kimbia basi ununue hiki na hiki umpikie mama. Yaani ninashukuru sana. Yaani kwa kweli sina cha kuwazawadia hawa manesi walionisaidia, lakini Mungu mwenyewe ndiye atakayewapa nini zawadi.
Hamna neno kwa kweli, na mimi naomba niwapongeze. Yaani hongera sana. Endelea kuwa na roho hiyo hiyo. Endelea kuwa na roho hiyo hiyo. Haya, mimi sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu ili jambo kwa kweli linaumiza sana. Linaumiza mno. Wanawake wanafanyiwa vitendo vya ukatili sana. Ukiangalia huyu dada amekuwa kilema maskini. Amekuwa yani sio yule tena ambaye alikuwa yuko tu vizuri. Bora ungepata ajali ukasema tu ni bahati mbaya, umejikwaa ukaangukia maji, au una kifafa kama ambavyo walikuwa wamesema labda umeanguka kifafa. Lakini inapofika ukapata kilema cha namna hii kwa sababu tu ya mwanaume ambaye ameamua kukufanyia ukatili, inaumiza sana, inauma sana. Yaani inauma sana. Sijui tutaongeaje, tutaongea kwa lugha ipi, sijui tutafanya nini ili yani haya mambo tu ya ukatili yapungue. Sielewi tutafanya nini. Yaani sielewi ni nini ambacho tutatakiwa kufanya ili wanaume basi waelewe kwamba na sisi ni binadamu, wanawake ni binadamu kama wao, wana mioyo kama wao. Wao wakipigwa wanasikia maumivu. Kwa nini wao watufanyie vitu vya namna hii? Kwa nini yani mtu tu akumwagie maji yanayochemka, akuweke jikoni kabisa? Mtu uungue kiasi hiki kweli? Yaani yeye ni nani? Yeye akiwekwa hapo akiuguzwa hivyo atajisikia vizuri? Hayo maumivu anaweza kuyavumilia? Haiwezekani. Kwa hiyo yani inasikitisha, inaumiza sana. Tulipoona picha zake kwenye mtandao Yaani nilisikitika kwa kweli, nilisikia vibaya. Nikasema wakati nitakapopata nafasi ya kwenda Musoma nitamtafuta. Namshukuru Mungu ametuwezesha tulivyofika, tukapata watu tuliowasiliana nao na wametuleta. Nilivyomuona inaumiza. Yaani inaumiza sana. Naomba tu niishie hapo kwa sasa. Ila nimeona nimwezeshe kwa simu ya kawaida tu. Sisi kama WanawakeLive hatuna uwezo kivile. Tungekuwa na uwezo tungemsaidia. Lakini kwa sababu tunaamini sisi wote ni familia moja, tuna imani kwamba tunaweza kumsaidia zaidi. Kwa hiyo sisi tumeanza kumsaidia angalau apate mawasiliano ili hata wewe uweze kumpa pole. Akipata simu najua unaweza kumtumia 500, 200, 1000 ambazo zinaweza kumsaidia kwa wakati huo ambao anauguza kidonda. Lakini zaidi ya hapo, serikali iweze kuangalia jambo hili. Tuweze kuwa na sheria kali kama sheria za ubakaji. Mtu akifanya kosa kama hili achukuliwe hatua kali. Ukatili nao unaendelea kwa sababu sheria zilizopo yani zinaangalia tu haya mambo kama watu wanandoa, watu wenye mahusiano, hivyo tu, yani hivyo hivyo tu. Lakini ingekuwa inachukuliwa kama watu wanaouza madawa kulevya, wabakaji ambao wamewekewa sheria kali, masuala ya ukatili inabidi ifike mahali kuwekwe na sheria za namna hiyo ili watu angalau waogope. I say, yani maneno nikisema hapa naweza nikasema mpaka kesho kwa sababu yani inaumiza, inaumiza sana. Inaumiza hata ukilia sasa huwezi kubadilisha mtu, ndio hivyo ameshaharibika, ameshakuwa kilema, ameshabadilisha historia ya maisha yake. Ameshabadilisha. Hata yani hata iweje, sielewi kama tunaweza kurudisha kama alivyokuwa, lakini sijui. Tuendelee tu kupambana na mambo ya ukatili na watu wenye nafasi mbalimbali wajaribu kuzifanyia kazi huko serikalini, kwenye sheria, sera, zote ziweze kuwa kali kabisa za mambo ya ukatili. Haya jamani, ngoja mimi niishie hapo.
Nashukuru.
Asante. Nashukuru sana. Haya dada, ubaki salama dada.
Asante best.
Ubaki salama. Mungu akuweke, upone.
Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa dada? Mungu akusaidie mpaka hapo amekusaidia umepona. Yani maeneo mengi ambayo naona ni una nafuu kubwa. Ili eneo lililobakia na lenyewe litapona. Na umshukuru Mungu tu kwa sababu ungeweza hata kufa, lakini Mungu amekuweka mpaka sasa, anataka uishi, na huenda wewe ukasaidia wanawake wengi wanaofanyiwa ukatili waweze kuokoka, waweze kuokolewa. Wewe ni sababu kabisa ya mabadiliko. Hata sheria zikabadilishwa, sera zetu zikabadilishwa, wakina mama wasifanyiwe ukatili kama huu ambao wewe umeufanyiwa. Umebeba maumivu ya wanawake wengi dada. Pole sana.
Kuna wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu mbona umeniacha. Maana hakuna wakati mgumu kama wakati wa shida. Hata ndugu yako wa damu atajitenga nawe.
Naitwa Joyce Kiria. Nawashukuru sana sponsors wangu ambao ni QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Niko nao Wildaf Tanzania, nawashukuru sana. Tunao vile vile Family Dent ambao nao kwa pamoja wanawezesha kipindi hiki kuweza kwenda hewani kupitia tinga namba 1 la vijana East Africa TV. Big up sana kwa East Africa TV na wadau wangu wote, timu yangu nawashukuruni sana. Tuendelee kuwasiliana. Kama unataka kutuandikia chochote, Instagram yetu ni Wanawake Live, Facebook yetu ni Wanawake Live, au akaunti yangu ya Joyce Kiria TZ, au Twitter yetu ni Wanawake Live. Okay? Mimi naitwa Le Superwoman Joyce Kiria. Bye bye.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na Wildaf Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.